Okay, tuko na mchungaji Daniel AM, mchungaji kiongozi wa kanisa la Msalaba wa Katikati, na leo tumekuwa na season nyingine ya The School of Anointing, na kama sijakosea mchungaji, hii season ya leo au hii episode ya leo inaitwa How Much is Anointing. Kwanza mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina za uzima.
Salama kabisa.
Hongera kwa mwitikio mkubwa.
Asante sana. Asante.
Tumekuwa na season hii ya The School of Anointing na episode hii inaitwa How Much is Anointing. Revelation ya somo hili ilianzia wapi?
Revelation tukisema ilianzia moja kwa moja, ilianzia kwa Mungu. Mungu mwenyewe akaileta kwangu. Ni kwamba tu kumekuwa na mtazamo ambao ni potofu. Nikiita potofu nakuwa sijakosea sana kimsimamo wa maandiko, ya kwamba watu wanadhani wana uwezo wa kupata vitu vya kiroho kwa gharama za kimwili. Watu wana uwezo, wanadhani kwamba nikipata pesa basi naweza nikawa na access na upako, kwamba nikiwa na fan base kubwa basi naweza nikawa na access ya upako. So imefika muda watu wanadhani haina haja ya kufuatilia upako, wafuatilie vitu fulani vingine ambavyo vitawapa upako. Ndo from there Mungu aliweka mzigo kwangu, ndio ikaja namna hiyo.
Tumekuwa na season hizi za The School of Anointing. Tutarajie season nyingine kwa mwezi ujao au nini ambacho kinafuata baada ya How Much is Anointing?
Kama nilivyosema mwanzo,
Au inakuwa ni mapema sana kulizungumzia hilo?
sio mapema sana. Kama lingekuwa lipo lingekuwa linaelezeka. Haya mambo sio, haina haja ya kuyaficha, ila ni kwamba sijajua kinachofuata hapo. Sio kwamba sichori nini kitafuata, hapana, ila sijajua namna, yani kitu gani Mungu atataka kusema na watu kitu gani, na specific day sijajua. Ila hivi karibuni tulikuwa tuna plan ya kuwa na hizi ibada kila mwezi, kila mwezi tuwe nayo, na Mungu alisema ataendelea kupunguza taratibu, kwamba kila mwezi, labda kila baada ya wiki mbili, kila wiki hivyo. Mungu atakachoamua ndicho ambacho kitakuwa kinafanyika. Amen.
Kwa hiyo nini ambacho ungependa kuambia Watanzania ambao wanakufuatilia kwenye kurasa zako za mitandao ya kijamii na wale ambao ni waumini wa kanisa la Msalaba wa Katikati juu ya ibada hizi?
Keep in touch. Endelea kusikiliza sauti hii, ni inatumiwa na Mungu. Yaani nina ujasiri wa kusema nina neno la Mungu. Hiyo kitu ndio ambacho nina ujasiri. Sina ujasiri wa vitu vingi sana. Ila ujasiri wa kusema nina neno la Mungu ninao. Kwa hiyo keep in touch, endelea kunisikiliza. Usisemi maneno yangu, nasema neno la Mungu. Kwa hiyo endelea kusikiliza, hii ni sauti ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ni hicho tu ndio kikubwa ninachoweza kusema.
Asante sana Pastor. Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Amina. Yes, tulikuwa na mchungaji Daniel AM ambaye yeye ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Msalaba wa Katikati. Na hapa tumekuwa na season hizi za mahubiri kutoka kwake, na episode hii inafahamika kama How Much is Anointing, the School of Anointing. Endelea kubaki nasi na endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa ajili ya updates mbalimbali za ibada hizi, lakini pia kwenye hiyo mitandao ya kijamii kwenye kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kama Pazia TV, lakini pia tunayo chaneli yetu YouTube inayofahamika kama Pazia TV. Usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Jina langu ni Josephine Shija, endelea kubaki nasi.